Unachotakiwa kukifanya ili biashara yako iweze kuwa vizuri, unatakiwa kuhakikisha kwamba unafanya au unakuwa na vitu ambavyo watu wanahitaji, vitu ambavyo vinahitajika, basi na wewe ndio unakuwa navyo. Kwa hiyo hapo utakuwa na urahisi sana wewe kuweza kupata wateja kulingana na product au bidhaa ambayo wewe unaitoa kwao. Sasa hii ni guest house ina jumla ya vyumba 6, vyote ni self bedroom, lakini pia ina kitu cha ziada ambacho ni kuna dining hall au sehemu ya chakula, tunaweza kusema restaurant, ikiwa na jiko lake pamoja na store. Mpangilio wa ramani ndio kama ambavyo unaweza kuona. Ukiachana na vyumba vyote 6 ambavyo vyote ni self, lakini pia kuna reception hapo ambayo iko very simple, sio complicated sana. Lakini ukiweza kutizama mpangilio upande wetu wa kulia ndio kuna hiyo restaurant. Kwa hiyo hiyo restaurant inaweza ikatumika na watu wa ndani, ikatumika na watu wa nje pia, lakini kama inatumika na watu wa ndani zaidi, nafikiri itakuwa ni superb sana, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba watu watakaokuja kulala hapa sio watoke hapo waende kupata chakula sehemu nyingine, bali waweze kupata chakula hapa hapa na vitu vingine vyote viweze kuenda vizuri, kwa sababu sio kwa ulimwengu ambao tuko nao sasa hivi, muda ambao tuko nao sasa hivi, guest house sio sehemu tu mtu anaweza akaenda kulala akiwa ni mgeni. Hapana, kuna mtu anaweza akaamua kwenda kulala guest kwa ajili ya kupata utulivu zaidi. Sawa, watu wanakutana na maswaibu mengi sana kwenye familia zao. Kwa mtu anaweza akaamua atoke nyumbani tu aende akalale guest na aweze kupata utulivu. Kwa hiyo utulivu unapatikana vipi? Utulivu unapatikana pale ambapo mtu atakuwa akipata mahitaji yote ambayo atakuwa akiyahitaji katika muda ambao unastahili na kwa time ile ile ambayo atakuwa anahitaji, kwa sababu ameamua kuchagua sehemu hiyo kwa ajili ya kupata utulivu, basi aweze kupata kila kitu. Sasa hii ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaijenga na ikaweza kuwapa utulivu wengi zaidi ambao watahitaji utulivu kutoka katika guest house yako. Kwa hiyo atapata maradhi, maana atalala hapo, lakini pia kila kitu kitakuwa ni superb na atapata huduma nzuri, kwa sababu ukiangalia mpangilio wa vyumba, vyumba haviingiliani sana. Sawa, haiwezi ikatokea labda mtu anayetoka hapa anayetoka chumba hichi na hichi basi wakakutana wakafanyaje wakaonana. Hapana, vyumba viko separate, lakini pia viko na passage ambazo zinaweza zikaongeza usalama zaidi kwenye jengo, na kama mtu atakuwa ndani ya jengo, jengo litaonekana ni kubwa sana kwa upande wa ndani, lakini akiwa nje ataliona jengo la kawaida sana. Hii ni design ambayo ni mahususi kabisa kwa wale ambao pia wana eneo ambalo ni finyu, kwa sababu ili guest house ina upana wa mita 19. Kwa hiyo unaweza kuta kiwanja chako ni kipana afu sio kirefu, basi hii inakufaa zaidi, kwa sababu kwa urefu jengo lina upana urefu wa mita 13. Kwa hiyo ni 19 kwa 13. Kwa hiyo kiwanja chenye upana wa mita 25 na urefu wa mita 20 ni wazi kabisa jengo hili linafiti kabisa na linakaa, na unaweza ukapata eneo la parking la kutosha kwa ajili ya wateja wako ambao wanakuja na kuondoka. Wanaweza kukaa hapo wakaegesha magari yao hapo na ukaweza kupata vile ambavyo wanavihitaji katika guest yako hiyo hapo. Kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi unazipata katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Tutapost ramani huko, unaweza ukatafuta kwa jina la Makazi Mpanda. Huko tunaweka ramani nyingi zaidi, lakini pia kwa wale ambao unapatikana katika mtandao wa YouTube ambao mnapenda kutembelea YouTube, hakikisha una search huko jina la Makazi Mpanda na una subscribe, kwa sababu videos nyingi zaidi zinaendelea kuwekwa katika mtandao huo. Kwa hiyo unapokuwa karibu unaweza kupata ramani kama hizi na zingine nyingi zaidi, na mitandao mingine yote tunapatikana. Kwa hiyo hakikisha unatufollow, lakini pia Twitter, jamani, Twitter mmepoa sana. Kama upo Twitter hakikisha unatufollow pia Twitter ili kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Upande huu ni upande wa restaurant, upande wa kushoto ni upande wa guest house, yani front porch au entry, sehemu ya kuingilia katika mlango wetu wa guest house. Jengo hili ni la kisasa na zuri, lakini pia ukiweza kuangalia hata rangi zilizotumika hapo ni rangi ambazo zinapatikana kokote kule pale, hata iwe ni kijijini iwe ni mjini, rangi hizi zinapatikana kwa sababu ukiangalia bati, ukiangalia rangi za ukuta, madirisha, ni material ambayo ni ya kawaida sana, kwa sababu sisi huwa tunazingatia sana uhalisia, hasa mazingira ambayo sisi tunatoka na sisi ambao tunafanyia kazi, kwa sababu nategemea sana kuiona nyumba hii imejengwa Njombe, imejengwa Iringa, imejengwa Lindi, imejengwa Katavi, Mpanda, imejengwa Kigoma, imejengwa Mwanza. Of course ni mazingira ambayo tunategemea kuona vitu kama hivi hapa. Siwezi kukuwekea material ambayo utalazimika kuyatafuta labda nje ya nchi ili uweze kuyapata, kwa sababu inaweza ikakuia ngumu sana, hasa kwenye gharama. Sasa hii hapa, hata yule ambaye atakuwa anahitaji ujenzi wa guest house lakini na gharama ndogo ataiweza, kwa sababu rangi hizi zinapatikana kokote. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu videos kama hizi hapa zinakuja ni nyingi mno. Tunakuwekea mdogo mdogo hivi kuhakikisha kwamba hatukuboi, kwa sababu tuna uwezo wa kuweka back to back hata album 5 zenye videos 25 25, kwa sababu videos zipo na ramani ni nyingi sana ambazo zimeandaliwa. Tuna zaidi ya ramani 1000 mpaka sasa hivi ambazo tayari ziko tayari zinasubiria tu kuwekwa katika videos na kuwekewa maelezo na kuweka katika mtandao wetu wa YouTube. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe ili uweze kufikiwa na video hizo na vitu vingine vyote tutaendelea kuviweka katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, nyinyi mna option zaidi ya kujenga katika majengo kama haya hapa. Kumbuka hili jengo linatumia tofali 5,000 peke yake za blocks, na kama utatumia tofali za kuchoma ni tofali 15,000. Kwa hiyo unaweza kuona tofali za kuchoma huwa zinapatikana kwa gharama ndogo sana tofauti na tofali za blocks. Kwa hiyo kama ukitumia tofali za blocks ni tofali 5,000 na za kuchoma ni 15,000. Kwa hiyo wanaopatikana kwenye maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, mnao nafasi zaidi ya kukamilisha jengo hili hapa. Kumbuka usiingie kwenye mtego wa kuuliza kwamba jengo litatumia kiasi gani, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Mtu anaweza akauliza, mimi nikakutajia labda nikutajia kwamba jengo litachukua milioni 5, lakini muda huo sijui hata simenti utaitoa wapi na tofali utazinunua vipi, utazifikisha vipi site. Huo huwaga ni uongo tu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.